Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Mgombea wa urais kwa tiketi ya chama cha Makini, ndugu Ameir Hassan Ameir, ameahidi kugawa bodaboda bure kwa vijana wote wa Zanzibar. Ameyasema hayo katika muendelezo wa kampeni zake katika viwanja vya Stella Daraja Bovu. Amesema kuwa pindi akichaguliwa ataondoa utaratibu kwa vijana kupewa bodaboda kwa mkataba na badala yake atazigawa bure kwa kila kijana anayehitaji, jambo ambalo litaongeza kipato cha nchi na kuondokana na utegemezi wa kimaisha.
Mimi nafahamu vijana mnapewa bodaboda kwa mkataba. Tunafuta hiyo Chama cha Makini. Tunawapa vijana bodaboda, utaendesha bodaboda yako bure. Nimekwenda China mimi mwenyewe na Wachina wamenipromise kwamba nikishinda zitakuja bodaboda mpaka njia ya kupita kwa hakuna.
Hata hivyo, amewaahidi wakina mama kuondosha mikopo ya riba kubwa na kutoa mikopo isiyokuwa na riba kwa kila mwananchi atakayehitaji mikopo hiyo ili kuendeleza ajira walizokuwa nazo.
Mikopo ya kausha damu sasa basi. Chama cha Makini kinakwenda kutoa mikopo kuanzia milioni 10, mikopo ambayo haina riba. Lengo la kufanya hivi ni kuwasaidia wananchi wa Zanzibar. Mimi nataka kuona kila Mzanzibari anaishi maisha anayoyataka, sio anaishi maisha aliyoyakuta. Na hili linawezekana. Zanzibar yetu tajiri, tuna bahari, bahari ambayo pamoja na kwamba Mheshimiwa Mwinyi ameanzisha uchumi wa bluu, lakini uchumi wa bluu haujafanywa kazi. Sasa unakwenda kufanywa kazi na Chama cha Makini. Haiwezekani vijana wa daraja bovu wanakaa maskani bila kazi. Tunakwenda kujenga viwanda Zanzibar ili wananchi wa Zanzibar waweze kuajiriwa. Tunakwenda kufumua mfumo mzima wa utalii. Tunakwenda kuanzisha utalii wa kiutamaduni. Watalii waje Zanzibar kusoma silka na mila za utamaduni wa Zanzibar. Na hii itaongeza mapato katika serikali.
Wakati huo huo, amesema kuwa endapo akichaguliwa ataweka vitendea kazi kwa kila hospitali ili kuondosha usumbufu kwa wananchi wanaofuata huduma masafa marefu na kuweka utaratibu utakaomwezesha mwananchi kupata huduma bora.
Chama cha Makini, imani yetu, endapo mwananchi Mzanzibari Mtanzania ukimkosesha afya ni sawasawa na kumhukumu kifo. Hivyo kupitia sekta ya afya, mimi kama mgombea nampongeza Dr. Mwinyi. Kwa nini nampongeza Dr. Mwinyi? Amejenga hospitali kila wilaya. Hali hii imenirahisishia kazi endapo nitachukua serikali. Kazi yangu sasa kuingiza madawa na vitendea kazi katika hospitali hizo. Hatutaki kuona Chama cha Makini mgonjwa anatoka Welezo pale hospitali eti unampeleka Lumumba. Mwananchi wa wilaya ya Magharibi B atatibiwa Magharibi B katika sekta zote ambazo maradhi yake yanayo. Mwananchi wa Magharibi A atatibiwa Magharibi A. Na si hivyo tu, Chama cha Makini kitajenga hospitali kila wilaya. Makini! Tukilala usingizi tunakwenda kuhuisha huduma za afya, tena huduma za afya bure.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii.